Karibu tena katika sehemu ya tatu ambapo tunaangazia maisha, safari ya imani ya Mchungaji Benjamin Kasitu. Mimi mtangazaji wako studioni Daktari Muneji anakukaribisha sana. Maisha ya mtumishi wa Mungu yamekuwa ya namna ya pekee, lakini hatua kwa hatua, siku ilivyokuwa nakwenda ndivyo kwa kisogelea safari ya kuokolewa. Usikae mbali na runinga yako, tunaanza na ombi kama kawaida. Mwenyezi Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi, Roho wako atuongoze katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu tena katika siku ya leo, mtumishi wa Mungu Benjamin Kasitu. Tulivyokuwa tukiangazia siku iliyopita, tuliona jinsi babako alivyolala and dada yako akahusika tena, mambo yalikuwa yakiendelea hivyo, lakini leo nataka utujuze sisi watazamaji wa Mfariji TV, wa Mamungu TV na Utakaso TV, utujuze baada ya yote hayo familia iliendelea kwenda kwa mganga au ilikuwaje?
Asante sana. Ya, asante sana ndugu mtangazaji.
Baada ya dada kuugua alafu akapona kinamna, kwa waganga wanasema ni halisi, lakini bado wanaweza kuwa na makando kando fulani fulani.
Ya. Ya. Makando kando.
Yeah.
Ya, kwa sababu wanatumia nguvu za giza.
Yeah.
Ya, maisha yaliendelea kwa namna hii baada ya dada yangu kuugua kama nilivyoeleza katika sehemu iliyopita.
Naam.
Ilibidi wanandugu twende hapo kwa mganga, na tulipoenda hapo kwa mganga wakati dada yetu anaendelea kutibiwa, alipopona mama yangu alimpenda yule mganga. Alipompenda yule mganga, kwa hiyo akamchukua akamleta nyumbani.
Akamleta nyumbani kwenu.
Kwa hiyo akaanza,
Alikuwa ni wa kiume, wa kike?
ni wa kiume, alikuwa mganga wa kiume.
Na umri wake ulikuwa umeenda sana au?
Ya, alikuwa umri wa kama mnalingana
Hapana, mimi siwezi kulingana na mganga bwana. Haiwezekani.
miaka 50 hivi kuendelea alikuwa nayo.
Okay.
Ya, alikuwa anasema ana miaka 51. I don't know kama tudanganya, sisi tulikuwa tukimwona kama kijana, lakini anatuambia mimi sio kijana, na miaka 50 na kitu huko.
Ila umri wa mama yako ulikuwa zaidi au ulikuwa?
Ya, mamangu alikuwa ni mkubwa, nilikuwa kama kijana wake tu mdogo. Mamangu alikuwa mkubwa.
Okay, fine.
Kwa hiyo mganga tuliendelea na maisha, sio tu kwenda, maana yake mganga alihamia
Kambi ikahamishiwa kwenu.
nyumbani kwetu
Na madunguli yake.
na madunguli yake na vitu vyote, tukaanza maisha mapya na mganga.
Naam, maisha mapya.
Ya, maisha mapya.
Maisha hayo yalikuwaje? Kwa mnakunywa chai na kadhalika. Maisha mapya tuelezee.
Ya, maisha mapya ya tulipoendelea kuwa na mganga ya yalikuwa katika namna ya kwamba tulianza kuona kazi zake, lakini pia
Labda nichomekee tena swali, maisha mapya hakuwa anawazuia kwenda kanisani au
kanisani tulikuwa tunaenda kama kawaida kwa madhehebu hayo tuliyokuwa. Kwa tulikuwa tunaenda kama
yeye hakuwa hawazuii?
yeye alikuwa tuzuii.
Naam.
Tunaenda tu kama kawaida. Yeye nilikuwa namuona, si yeye kumuona ameenda kusali yule bwana.
Ila si tunaenda kanisani, nendeni.
Nyie mnaenda,
Sorry, pole sana.
mnaenda, mnarudi. Mnaendelea na maisha mengine hapo nyumbani ya kiganga.
Naam.
Ya.
Hebu tuelezee maisha haya ya kiganga. Yepi unataka kutuambia hapa? Sio kwamba tunataka twende huko, lakini tunafuata kama Paulo alikuwa anasimulia story yake, alitesa kanisa, alikuwa anaenda kuchukua vibali na vitu hivi na kadhalika. Na sisi tunataka tujue kwa kifupi maisha hayo.
Asante sana. Ya, kama nilivyosema, ya tulianza hapo kuishi na huyo mganga.
Watoto wangapi katika familia kwa wakati huo?
Kwa wakati huo ya tulianza wote, lakini baadaye watu, baada ya dada yangu kupona, watu walitawanyika.
Wanaenda shule, wanaenda.
Kuona mama akaenda shamba, ndugu zangu wakubwa walikuwa wanafanya kazi, tuliobaki kabisa ambao tukaishi naye, nakumbuka kwa muda mrefu nilikuwa ni mimi na mdogo wangu wa kike anayenifuata.
Naam.
Ya huyo mganga, ya of course siwezi kuitaja jina lake, nitakataja lakini hairuhusiwi. Ni kwamba tukaanza kuishi naye huyo mganga aliyekuwa anaitwa Dr. Fulani, kwa tunamuita Dr. Fulani, tukaanza kuishi naye mimi pamoja na huyo mdogo wangu wa kike ambaye anaitwa Fideli.
Kwa hiyo unaenda shule, ukitoka shule unapata maelekezo.
Nikitoka shule na kuja hapo, ya tukaanza safari za kumsaidia sasa. Tukaanza safari za kumsaidia.
Kumsaidia nini kwa vile?
Tulianza safari za kumsaidia zile shughuli za kiganga.
Maana yake watu wanapokuja hapo, Benja utaagizwa fata hiki, fata hiki, kachukue dawa hii, kafanye hiki na hiki, nenda kafanye hivi. Kwa hiyo tukaanza kuzoea, tukaanza taratibu kuzoea yale maisha.
Sasa hayo ukitoka shule saa ngapi, jioni saa ngapi?
Tulikuwa tunatoka saa 9. Tukifika hapo, tukishafika hapo, uzuri alikuwa nakumbuka yule dokta alikuwa anajua kupika sana. Na ndio alinifundisha mimi kupika, yaani hiki chakula cha kawaida.
Yeah.
Na nilifundishwa kwa fimbo za kutosha.
Naam.
Kwa hiyo tulikuwa tutoka tunakuta amepika, kisha pika chakula anatupatia, tunakula, tunafanya kazi za hapo. Baadaye usafi nini, baadaye naanza kumsaidia shughuli hizo.
Usafi usafi nini? Kutwanga dawa.
Kutwanga dawa, kufata dawa, kufata hiki.
Unazifuata dawa wapi?
Ya, kwenye msitu walinielekeza kachimbe dawa hii, kuchinja kuku, labda watu wamekuja pale mtu kutoa kuku sema.
Kwa na watu yani ilikuwa kama ka hospitali fulani, kama mganga wa kienyeji pale kwenu.
Ya, ni hospitali, yani of course pale walikuwa wanakuja watu hata wasiopungua 10 wanakuja. Kwa hiyo yeye alikuwa ni kama bosi, si ndio tunaagizwa agizwa, fata hiki, fata hiki, fata hiki.
Na wengine walikuwa wanalazwa pale. Nesi vile vile, eh? Kama nesi vile.
Nesi.
Nesi wa zamu.
Nesi wazaa mimi na mdogo wangu.
Okay, na dawa mlikuwa mnazifuata mchana au wakati mwingine hata usiku?
Ya, kuna dawa ambazo tulikuwa tunazifuata mchana na kuna dawa ambazo zilikuwa zinafuata usiku.
Sasa usiku unaonaje rafiki yangu?
Usiku unaona
Unaenda na tochi au inakuwaje?
unaenda na, yani usiku unaona. Unaona yani unaona usiku unaona yani,
Unaona kinamna? Mimi nauliza unaona kinamna au unaona?
kwa sababu ujue dawa walivyokuwa anafuata yule mganga nilivyoona ni kwamba alikuwa na, kwa mfano kama mtu amekuja kwa shida fulani,
Naam.
lazima atauliza mizimu yake. Hiyo mizimu itamwambia katafute dawa fulani na fulani. Kwa hiyo akienda anakuwa anajua anaenda sehemu fulani na chuma dawa fulani. So masuala ya kwanza kutafuta na tochi. Ya, hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo inajulikana yani eneo maalum.
Eneo maalum, dawa maalum ipo.
Ukishafika pale, yani kama coordinates zimelenga pale, ukishafika hapo unachumia hapo hapo.
Zimelenga pale. Unachumia hapa hapo, fuata masharti, unarudisha, basi unaitengeneza hiyo dawa. Maana ilikuwa inachumwa tu, unampa mtu.
Okay. Basi asante mtazamaji wetu, usiende mbali, usiende mbali, tutarejelea hivi punde. Asante sana.
Zamani nilipokuwa mdogo sikuamini ya kuwa maisha yalikuwa yanahitaji tumaini. Kadiri nilivyozidi kukua na kuwa mkubwa zaidi, ndipo nilikutana na hali za kukatisha tamaa katika kiwango cha kuhitaji tumaini.
Mtu anapitia jambo gumu, mapito magumu sana, kata tamaa kabisa. Huenda kuna vitu kwa unavitegemea, unaona havipo.
Maswali makubwa sana nimekuwa nikijiuliza, licha ya kwamba nimekuwa nikipitia nyakati ngumu, lakini bado neno la Mungu limenisaidia kunisogeza karibu na tumaini kwa siku za usoni. Je, umekosa tumaini sasa? Ungana na Utakaso TV ili kupata neno lenye tumaini kwa siku za usoni.